Kuna huyu mwanamke anaitwa Stella. Sijui anaumwa na nini, ila mama yake anamsisitiza sana kumeza dawa zake. Na baada ya kumeza anamwangalia kameza kweli ama hajazimeza. Na baada ya hapo Anita anaendelea na kazi zake nyingine kama kufuga kuku na nini. Familia ya kina Anita huwa anafuga kuku na kuuza mayai. Anita anasema babake alimwacha akiwa na miaka 8 tu. Baada ya hapo huja wiki moja kwa mwaka na kumwacha mamake na ujauzito. Yeye anasema anaofunga mdomo wake kwa sababu hataki kuonekana na mdomo mchafu. Kisha akamwambia mamake kama anaweza kumpeleka skuli nyingine. Huu ni mwaka wako wa mwisho. Sidhani kama ni bora kwenda skuli nyingine. Mama, nakuomba, sitaki kubaki kwenye ile shule. Inatosha. Mama amesema hapana, ndo maamuzi yake ya mwisho. Baada ya hapo Anita anaenda kwa therapist wake anaitwa Stella. Stella akamuuliza, mbona hujawahi kunielezea kuhusu babako toka uje hapa? Unaweza kuniambia unajisikiaje kuhusu yeye? Anita akasema hawezi kumuongelea kwa sababu alimtelekeza. Basi Stella akamuuliza kuhusu skuli. Anasikia anataka kurudi skuli yake ya zamani. Unajua kwa nini? Sio baada ya kilichotokea usiku. Na kuelewa na nakuelewa pia. Na najua kila kitu kitakuwa sawa. Anita, hutakiwi ukasirike, hutakiwi kuishi bila furaha. Unatakiwa usahau kila kitu kilichotokea nyuma na umove on tu. Sasa ni nini kilichotokea nyuma na kwa nini Anita ananasihiwa sana? Basi ungana na mimi kwenye hii recap ili kuweza kuelewa vizuri zaidi. Basi bwana, siku ya pili Anita anaendelea na kazi yake ya kushughulikia kuku. Mama yake anakuja na kumwambia yeye anatoka, lakini kuna sehemu anatakiwa apeleke mayai. Akampa na address pia, kisha akaondoka. Anita baada ya kumaliza kazi akaenda kuyapeleka yale mayai. Kugonga mlango akatoka jamaa mmoja anaitwa Michael. Kumbe Anita na Michael wanajuana kitambo sana. Alizania ameshaenda Abuja. Michael anasema wazazi wake waliachana, kwa hiyo sasa hivi anaishi hapa na mama yake. Basi Anita ni kama anajishaua fulani hivi, sijui anamkubali Michael. Basi kwa hofu akaangusha mayai na yakavunjika. Akaamua kuondoka bila hata kuchukua pesa. Basi aliporudi nyumbani akawa anaangalia picha zamani alipokuwa na Michael. Inavyoonekana Anita alikuwa anamkubali sana Michael. Mara akaitwa na mama yake. Kutoka nje kumbe Michael kaja. Alikuja kulipa pesa ya mayai. Kisha mama yake akaondoka. Akawaachia uwanja Anita na Michael. Michael bila kupepesa macho akaomba namba kwa Anita. Anita akajibabaisha kama ana kazi anatakiwa kwenda kufanya. Akaondoka akamwacha Michael pale. Siku ya pili akarudi shule. Wanafunzi wakawa na msemo kwa kurudi baada alichokifanya. Basi ikabidi amuelezee therapist wake kilichotokea shule. Stella akampa moyo atasahau tu achane nayo. Kisha akamuuliza kuhusu Michael. Anita akajingatangata tu pale. Anatuonesha wakati anaangalia picha zake, Michael akaja kwa dirishani. Akamuomba atoke nje waongee. Anita akatoka. Basi jamaa akaanza kushavaibu kidogo kidogo mpaka mtoto aelewe. Akampa na simu atie namba. Anita kikaa kinajibabaisha tu pale. Si unaelewa tena wanawake huwa wanaakti kama hawataki kumbe wanataka. Basi stories zikanoga pale. Na Michael akamchapa busu Anita la kuaga la usiku mwema. Kisha akasepa. Stella akamuuliza, unampenda Michael? Anita akakataa akasema rafiki yake tu. Stella akamuomba asiingie kwenye mahusiano mengine kwa sasa, asije akaleta shida nyingine. Anita akaomba aondoke na akaondoka bila hata kuruhusiwa. Kwani Anita ana tatizo gani kwenye mahusiano? Tutaelewa vizuri huko mbele. Basi Anita akaja kwa Michael. Michael alikuwa anaomba scholarship kwa ajili ya masomo. Michael anasema ana ndoto kubwa sana akienda kusoma huko. Basi Michael akataka kuongea kuhusu lile kisi. Anita akamwambia bado analifikiria. Basi tuweze kuanza mahusiano. Sawa, basi akataka kukinukisha pale. Akaja rafiki yake Michael anaitwa Rosie. Anita alihamaki kwa nini hakugonga mlango? Rosie anajitetea alikuwa hajui kama wapo pamoja. Anita alihamaki sana pale. Mwisho akaamua kuondoka tu. Akaenda kwa therapist wake. Stella akamwambia, nilikwambia ni mapema sana kuanzisha mahusiano. Ananipenda na mimi nampenda. Hilo ndo tatizo Anita. Kwako hayo si mapenzi. Kwa nini sisi tutakuwa na furaha? Basi Stella akamshauri aachane na Michael. Hajapona vizuri ataleta shida nyingine. Ila Anita hakuelewa kabisa. Mwisho akasepa. Siku ya pili yupo zake shule. Anamkuta Rose naye anasoma shule moja anayosoma yeye. Alimkata jicho hilo. Mida baadaye akaenda kuonana na Michael. Michael akamwomba atoke waende sehemu. Huku atakutana na marafiki zake. Anajihisi mpweke kukaa peke yake ndani. Kwa hiyo anataka watoke na Anita ili wakatembee tembee. Anita akakubali. Mida baadaye wakatoka. Walikuwa wanaume watatu na wanawake watatu. Basi Michael akamuonyesha sana kumjali Anita. Mapenzi ni mengi mjini kati. Na siku hii Michael akampa kidani Anita kama ishara mapenzi yao. Mida kidogo Rose akamfuata Anita. Akamwambia, nimesikia uvumi kuhusu wewe skuli. Akamuuliza, umesikia nini? Rose akamwambia, akasepa. Anita akamwekea mguu Rose akadondoka. Basi Rose akalalamika kama Anita alimwangusha. Anita aliruka mita 100 huyo. Mimi sijakuangusha kabisa. Basi watu wakakosa kumwamini Rose. Basi wakamchukua na kuondoka naye. Mida usiku Anita ndo anarudi nyumbani. Mamake akamwambia, tuna dili moja tu Anita.
Ili moja tu, skuli, nyumbani, kwa mshauri wako na kwenye mifugo. Na unatakiwa ujue hilo kama ndo dili. Na kurudi nyumbani usiku sio sehemu ya hiyo. Basi mamake akamnyang'anya simu na kumwambia kuanzia leo si ruhusa kuongea na simu. Siku ya pili shule wanakuja vishanshuda wawili. Wanamuuliza Rose nasikia aliangushwa na Anita. Basi Rose akauliza kitu gani kilitokea kuhusu Anita na Terry. Vishanshuda vikasema Anita na Terry walikuwa ni wapenzi, ila mwisho akatokea majanga makubwa sana. Sasa Terry uko wapi? Hakuna anayejua. Ameacha kuongea na marafiki zake, ameacha skuli na kwenda skuli nyingine ya mbali kabisa. Mida ile ile akaja Anita. Vishanshuda vikasepa pale. Anita akampa pole Rose, kisha akamwambia nahitaji unifanyie jambo. Kuna barua nataka imfikie Michael. Ila Rose akaichana ile barua. Basi kacharukwa mle ndani. Rose analalamika kama Anita alimsukuma, lakini hana ushahidi kabisa. Basi baada ya matambo mingi Anita akaondoka. Mida ya usiku Michael akaja nyumbani kwa Anita. Si unakumbuka alinyang'anya simu Anita, kwa hiyo hakuongea naye kabisa Michael. Basi Michael akamwambia Anita amepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani. Anita sura ikabadilika pale pale. Sasa vipi kuhusu sisi? Lakini tayari nishakubaliwa. Basi Anita kuelewa anataka Michael asiondoke kwenda Marekani, na mwisho akavunja mahusiano wenyewe kabisa. Hii ni mbaya sana, unajua. Utaelewa kwa nini ni mbaya sana. Basi kesho yake mida ya kula, Anita hana hamu kabisa ya chakula. Basi mama yake akadhani kwa sababu ya ile simu aliyochukua, akamrudishia simu yake mwanawe. Lakini bado Anita alikuwa hana furaha kabisa. Akampa dawa zake basi ameze ili apunguze stress. Baada ya kumeza dawa, Anita akaondoka. Huku kwa Michael anatoka nyumbani kwao. Muda huu Anita anamchungulia. Akaweka ufunguo wake kwenye chungu cha maua. Anita akaja kuchukua ufunguo akaingia nao ndani. Kisha baada ya hapo akaingia kwenye laptop ya Michael na kutuma barua ya kucancel maombi ya chuo. Baada ya hapo Anita akaondoka. Huku kwa Rose anaenda kumtafuta Terry ili amuulize kuhusu Anita. Hatukujua aliambiwa nini. Huku kwa Michael karudi na yupo na Anita nyumbani kwao. Michael akaangalia laptop yake, anatumia barua ya kuwa amecancel kwenye usajili wa chuo. Anita anampa pole kama sio yeye. Michael akaondoka pale. Mida ile ile inaingia SMS kwenye simu ya Michael. Alikuwa ni Rose. Anamwambia Michael amepata kitu cha Anita kutoka kwa ex wake. Anita ni hatari sana, na akamrushia na ushahidi wenyewe. Anita akafuta zote na kukaa kama hakuna kitu kilichotokea. Michael aliporudi, Anita akawa anamwambia inaweza kuwa ni mara ya kwanza tu ndo maana akakutoa, ila Michael haamini hivyo. Basi baada ya malumbano mengi sana, Michael akaomba achane tu na Anita. Anahisi kama yeye ndo alosababisha yote haya, na ni kweli ni yeye, ila ndo hajui, hana ushahidi wowote ule. Siku ya pili asubuhi wanakuja vishanshuda vikamuuliza, una mahusiano gani kati ya wewe na Rose? Kwa nini? Nimekuoneni mnagombana, ni rafiki wa mpenzi wangu na nahisi anatoka naye. Basi vishanshuda vikampa namba ya jamaa ambaye anadili ya kuuza bangi ili Anita aende kupiga cha Arusha ili kidogo ili atulize akili. Basi mida baadaye Anita akaenda kuonana na Pusha ambaye anaitwa Mr. Jamal. Jamaa akataka kumtolea mzigo, ila Anita akamwambia yeye hataki hilo, kuna kazi nyingine anataka kumpa. Akamng'oneza hiyo kazi, lakini sijawahi kufanya kabla. Anita akamwomba amfanyie, jua itakukosti, lakini Anita akakubali hivyo hivyo. Ni kazi gani hiyo hatujui. Basi mida baadaye Rose anatoka zake sokoni, kuna gari ikamkalia mbele yake, kisha akatokea mtu na kumkamata, na Rose aliona sura ya mtekaji ambaye ni Jamal. Huku kwa Anita ameenda kwa Stella, anamwambia kuna jambo baya imelifanya. Stella akamtaka mwambie jambo gani, ila Anita hakumwambia, akasepa. Anita akamwambia, ndugu jambazi, nimekwambia mfundishe somo tu, sio kumteka. Ameiona sura yangu, unafikiri nikifanya nini? Basi mwachie sasa hivi, siwezi kumwachia mpaka unipe pesa. Basi Jamal akamwambia mletee pesa tena mara mbili ya mwanzo ili amwachie Rose. Kutokana na Anita alikuwa hana pesa, akaenda kuiba vitu vya thamani vya mama yake. Ila anatoka tu akabanwa na mama yake. Akamuuliza, juzi kuna pesa nimeziweka, wewe ndio umezichukua? Anita akakataa na kuruka mita 100 kama hajachukua hizo hela. Basi mama yake akawa anamshikilia Anita. Anita kuona mambo mengi akaondoka. Akienda kuonana na ndugu jambazi, akampa vitu vyote vya thamani, ila jambazi anasema bado. Akampa mpaka cheni aliyopewa na Michael. Basi pia akasema bado, yeye aende ila anamdai. Huku kwa Michael anabandika matangazo kuhusu kupotea kwa Rose. Basi Anita akaja kumsaidia. Michael akamkumbatia Anita. Anampenda sana Anita, asijue kama Anita ndo yupo nyuma kwa haya yote. Basi wakawa anatembea tembea, huku kwa Rose akawa anajihisi maumivu makali sana. Akaja Jamali akakuta mateka wake anateseka kwa maumivu. Basi akamkalisha kitako na kwenda kuchukua dawa zake za maumivu. Kumbe ni ujanja tu wa Rose. Akatoa simu na kumpigia Michael. Mida hiyo Michael yupo na Anita. Basi kabla kumwelewesha yupo wapi, Jamali akaja na kuchukua ile simu. Wakawa hajapata maelekezo kamili kuhusu Rose. Huku kwa Terry wakati anatoka nje anakutana na tangazo la Rose kupotea. Na kumbuka anamkumbuka huyo mwanamke alimfuata. Huku kwa Michael yupo na Anita.
Bado anatafuta kitu chochote kama ushahidi wa kujua Rose uko wapi. Hii ndio ukisikia mtu anakuibia halafu nakusaidia kumtafuta mwizi ndio hii. Ila akina Anita basi bwana, mida baadaye wakawa wanatembea tembea. Muda huo Mike anamsisitiza kama alipitia njia hii. Sasa sijui nani alomkamata. Anita yeye anasema inaweza kuwa kaenda tu kwa bwana wake huko. Hataki Anita ajulikane kama anahusika kwenye kutekwa kwa Rose. Basi Mike alipoondoka, Anita akampigia ndugu jambazi simu. Ndugu jambazi bado anahitaji pesa tu. Anita anasema yeye hana pesa, au anataka kaibe benki amletee. Kashamwambia yeye hana ndo hana tu. Ndugu jambazi yeye anataka hela tu, au bila hivyo namuua. Anita akamwambia we muue tu, hana hasara kwangu. Kisha akakata simu. Mida baadaye Ted akaenda kwa Michael. Akaenda kumwambia kama Rose alimfuata na akamwambia kama ana mahusiano na Anita, na akamwambia Michael awe na makini sana na Anita. Ndio akampa mkasa mzima alomkuta Terry akiwa na mahusiano na Anita. Sasa kuna siku aligombana na ugomvi ukawa mkubwa kiasi cha Terry kumwambia Anita waachane. Basi Anita akachukua gongo na kumchapa Terry. Terry akaendelea kumwambia Michael kwamba Anita ana matatizo ya akili, kwa hiyo awe naye makini sana, inawezekana hata kupotea kwa Rose yeye ndo anachangia. Baada ya kumwambia yote, Terry akaondoka. Basi Michael akawaza sana, ikabidi apige simu kwenye chuo aliomba scholarship, ajue kitu gani mpaka ikataliwa scholarship yake. Mzee anasema ni yeye ndo alo cancel scholarship na email ni ya kwake, imetuma maombi ya kuacha hiyo scholarship. Basi Michael akakaelewa kitu kidogo. Huku kwa Rose, Jamal hajapewa pesa na Anita, kwa hiyo anataka kumuua Rose. Basi kwenye purukushani za hapa na pale, Rose akamchoma kisu Jamali na jambazi akafa pale pale. Huku skuli watu wakawa wanajadiliana kama Rose kapatikana. Basi Anita alipofika anaona watu wanajadiliana, akauliza kinaendelea nini hapa? Akaambiwa Rose kapatikana. Basi hofu na wasiwasi ukampata, ikabidi aondoke pale. Huku wa Michael kaenda kuonana na Rose. Rose yupo zake hospitali. Basi Rose akamwambia Anita si mtu mzuri, nimekutumia SMS kwenye namba yako, ulifungua lakini hukunijibu. Michael akashangaa, SMS tena? Ndo akagundua itakuwa Anita aliona na akafuta. Basi Rose akamwambia Anita si mtu mzuri, kuwa naye makini sana. Basi Michael akamuuliza Rose sehemu gani aliotekwa. Rose akamwambia. Michael akaenda kwenye sehemu ile ambayo alitekwa Rose, akaenda kutafuta tafuta, akiona cheni yake alompa Anita, ndo akagundua Anita anahusika kwenye hili. Na alipokwenda kuangalia laptop yake akagundua ni yeye pia Anita aliandika ile swala la kucancel maombi. Basi akamtimbia mpaka kwao, na Michael akaelezea kila kitu ambacho Anita amekifanya, na akaachana naye pale na kumwambia akiendelea kumfuatilia ataenda kumshtaki polisi. Kisha Michael akasepa na kumwacha Anita akilia. Mamake alikuwa kayasikia yote yale. Basi kamwambia kumbe sikujizuru wewe tu, unazuru mpaka wengine, umefika mbali Anita. Basi sini ya mwisho inaonyesha Anita anapelekwa Mirembe, akafundishwa na Ibra kwenda kuimba oya we oya we wamile wamile wamilembe chizi. Na hapo ndo mwisho wa hii movie ya kuitwa After You. Tupia maoni yako, muonaje mzigo? Mimi hapa ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jangabau Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata update za movie zetu kila siku pale tu tunapoziachia. Sina mengine ya kusema, naweza kusema asante sana na pia